Mpenzi mtazamaji, Bwana apewe sifa. Natumai u mzima wa afya njema. Kwa majina naitwa Petro LMK. Yesu anasema kwamba yatupasa kukutanika kila itwapo leo kwa ajili ya kupashana habari za mbinguni. Basi nami niko mbele ya skrini yako ili tusalimiane kwa kupitia maandiko ya Mungu kutoka kile kitabu cha Zaburi 118 mstari wa kwanza. Napo neno la Mungu linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Mpenzi mtazamaji, kiuhalisia ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa sifa, ni Mungu anayekaa katikati ya sifa, na ndio maana huwa tukimsifu mioyo yetu huwa inafarijiwa sana kutokana na sifa tunazompa Baba yetu aliyeko mbinguni. Kwa hiyo basi, mimi na wewe yatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa shida ni kwamba leo watu wengi tunangoja kwanza Mungu ajibu haja zetu ndipo tumshukuru. Hapana. Na ndio maana mtu kama huyo unakuta moyo wake umejawa lawama, umejawa manunguniko kwa sababu Mungu amechelewa kujibu haja yake. Shida ni hiyo. Sasa mpenzi mtazamaji, niseme kitu kimoja ama niombe ombi moja. Penda sana kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Penda sana kumshukuru Mungu hata kama hajajibu kwa wakati ombi ulilomuomba. Muombe tu Mungu, mshukuru tu, Baba asante kwa neema yako hii ulionipatia. Kwani Baba, si kwa akili zangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni neema yako imenizunguka. Na sio kwamba mimi ni mwaminifu sana kuliko wengine, hapana. Kwani ni wengi waliotamani kuiona siku ya leo, lakini hii neema hawajaipata. Baba, asante kwa neema hii ulionipatia. Basi najua nilichokiomba utakijibu kwa wakati kama jinsi wewe upendavyo. Sipo tu, siwe na kuwa na moyo wa lawama kila wakati unalawama lawama, hapana. Hiyo roho ikuondoke katika jina la Yesu. Mimi sina mengi, ila nataka tu utambue kwamba penda sana kumshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kama ukimwomba asipojibu kwa wakati huo, lazima penda tu kumshukuru Mungu, atajibu. Mungu wetu anasema kwamba yeye anatuwazia mawazo mema wala si mawazo mabaya, na anasema kwamba shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo penda sana kumshukuru Mungu kwa kila jambo, mpenzi mtazamaji, na pia usisahau kunifollow, usisahau kusubscribe moja kwa moja ili kupata vitu vingi katika channel yangu, maana ni vingi sana ambavyo nimeshaposti. Kwa hiyo nitakubariki sana, na Mungu wa mbinguni na nchi akubariki sana na akupatie nguvu ili uendelee kuwa na roho ya unyenyekevu mbele zake. Asanteni sana mpenzi mtazamaji, amen.